One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, this is One Day Yes TV. Kama huja subscribe, fuck subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Kama mnavyoona tuko na tunaweza tukasema na bimdada ambaye ameweza kuchangamka sana kwenye pari na atatuambia yeye ni nani, anatokea wapi, ni nani yake Papa Mya. Pia tutapiga mastori ya kutosha sana, msizingatia mkononi yupo na Sapolog, kinywaji cha wanaitaje?
Sapola unyama.
Unyama. Bwana, ataweza kutuambia yeye ni nani, ametokea wapi. Kwa hiyo twende zetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Misha zinasemaje?
Safi.
Naona umeweza kufurahia, yani unaweza kuvaibuka vipi? Kuna siri gani kutokana na vibe yako?
Yaani unyama kifupi. Cha kwanza nimefurahi kuona kakaangu ameoa.
Yes.
Nimefurahi sana kwa sababu yeye alikuwa na mambo mengi, sijui nitakuwa padri, sijui nini, lakini hapa kwangu unyama tu.
Unyama.
Yeah.
Labda tukiangalia sherehe ni sherehe moja kubwa sana ambayo inazidi kufanya vizuri sana. Labda kuna siri gani kwenye upande wa mashabiki? Maana tunaona mashabiki ni wengi wengi, labda huyu jamaa alikuwa nani?
Huyu jamaa alikuwa mtu fulani anajulikana sana, mtu wa watu, wakubwa wa kwake, wadogo wa kwake, na ndio maana washabiki ni wengi.
Yeah.
Yeah.
Labda alikuwa kuna kauli fulani ambayo umeongea kwamba alikuwa sema kwamba yeye ni padri, yeye hawezi akaoa. Labda baada ya kuchukua mwanamke mlichukaje?
Si tulichukulia hapo, cha kwanza watu wamestuka kusikia padri ameoa.
Yes.
Yeah.
Ya, pia labda watu wanaona furaha yako ni bonge la furaha, amazing sana. Neno moja kwa kaka yako ambaye ameweza kuoa leo.
Kakaangu First Fau ndo ameoa leo, na mimi nina furaha kubwa sana kuona ameoa. Amenitoa aibu mimi dada mtu.
Yeah. Labda ni kijana wangapi kuchukua mke katika familia yenu?
Yeah. Kijana wa pili na yeye ni wa pili nyuma yangu kunifuata.
Labda wa kwanza vipi, ana mke ama vipi?
Kabla ya hapo alikuwa hajawa na mke, na kwa sasa ameamua kuchukua jiko
Labda na yeye sherehe yake ilikuwa kama hii ama vipi?
kama kawe hapa nyumbani cha kwetu.
Ni kipaji cha wenu. Baada neno moja kwa wazazi ambao wameweza kuruhusu ili litokee.
Wao cha kwanza wafurahi kama kisa ambavyo tumefurahi, kwa sababu familia yetu ni familia ya upendo.
Yes.
Yeah.
Okay bana, umeweza kutisha sana. Bana, hizi ni One Day Yes TV, tulikuwa tunapiga naye mastori. Ataweza kutuambia mengi mengi. Vipi kuhusu msosi nao?
Msosi upo, marafiki watapata, familia watapata, wakwao na mwanamke watapata, tumejipanga.
Yes. Yeah, mmejipanga. Bana, umetisha zaidi. Hii ni One Day Yes TV, kama hujasubscribe, faa kusubscribe, like na comment, tutakuwa umetisha zaidi. Na tulikuwa tunapiga naye mastori na tuko hapa pia tutazidi kuonesha kila kinachotokea hapa. Bye bye. Yes. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Kama unavyoona sherehe imeweza kudance na ni sherehe babu kubwa kabisa. Na hapa tuko na kijana smart boy. Inasadikika kwamba ni rafiki yake huyo ambaye aliyechukua jiko. Tutapiga naye mastori moja mbili tatu, atakwenda kutujuza mengi kuhusiana na rafiki yake, kuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo take care. Brother, mambo vipi?
Safi.
Tunaona umeweza kudance hapo, upo kwenye sherehe ya rafiki yako.
Kawaida.
Bwana, labda kwa upande wako labda una kauli gani ya kumwambia rafiki yako kwa hiki ambacho alichokifanya siku ya leo?
Mimi naweza nikampa pongezi tu kwa kuwa ameanza hatua njema ya maisha na ni jambo la kupendeza, pia ni maisha mapya.
Maisha mapya.
Ndio.
Labda tuende kwenye upande wa ushauri, kwa sababu tumepiga naye maswali moja mbili tatu, ametuambia kwamba ile ambayo alilofanya, labda tuwaulize marafiki vipi kwa upande wenu, ile ambayo alilofanya alijishauri mwenyewe au alishauriwa na wazazi au nyinyi pia mlikuwa na share yenu?
Kwenye suala la ndoa ni maamuzi ya mtu binafsi, japokuwa rafiki unaweza ukahusika kwa namna moja ama nyingine, lakini maamuzi ni ya kwake, kwa sababu mtu unaweza ukamshauri, lakini kama hajapangilia ikawa ndo hivyo na akakataa.
Ya, kwenye upande wa zawadi tuliona ulienda kutoa zawadi na shangwe kem kem, labda kipindi ambacho ulipooa wewe alitoa zawadi kama jinsi ulivyotoa wewe?
Yaani mimi naweza alifanya makubwa zaidi haya.
Yes.
Yeah.
Labda na wewe na mke?
Amna, mimi sijaoa bado.
Kwa nini?
Sijafikiria, maana swala la kuoa sio swala la kukurupuka. Alafu pia ni swala ambalo linaomba maamuzi na utulivu wa akili, kwa sababu sio swala la kukurupuka, ni swala ambalo linaomba utulivu wa akili.
Ukienda kwenye upande wa marafiki, waga mtu waga na marafiki wengi sana, na vipi umetokeaje ukawa mwenyewe hapa?
Inawezekana, maana huwezi kujua, mambo ni mengi, muda ni mchache, so yawezekana labda walibanwa na mambo mengi, lakini mimi naamini tuko pamoja. Yeah.
Labda kwenye upande wa marafiki ambao hawakuja kwa siku ya leo, labda neno moja kwao.
Neno moja la kuambia ni kwamba sherehe imepita kama hivi, na tusije tukamwachia mwenzetu, tusimtupe mkono.
Tumuunge mkono kwa kila hatua, japokuwa ameanza hatua nyingine ya maisha, lakini tusimtupilie, kwa sababu mimi ninachoamini kwamba urafiki bado unaendelea na utaendelea kudumu, kwa sababu kuoa sio mwisho wa maisha na wala sio mwisho wa urafiki.
Neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV ambao wanakutazama leo hii kupitia media hii ya One Day Yes.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana.
Yeah.
Imetosha.
Ndio.
Neno moja pia kwa papa Mya na mama Mya.
Namuishi kila laheri.
Yes.
Ndio.
Kwa wazazi ambao walioweza kuwazaa.
Hongera kwao.
Hongera kwao.
Yeah.
Bwana, ndio kama mnavyomuona kijana ameweza kuongea mengi sana kuhusiana na rafiki yake. Mpaka hapo bado hatujajua jina lake. Kuna watu kula na tuma comment kem kem vipi? Kijana mbona angalii kamera basi ataje basi kwa majina.
Yeah, kwa majina mimi naitwa Obedi.
Obedi.
Yeah. Ukitaka kuniita niite Obdi.
Obdi.
Yeah.
Umetisha sana. Eh bana, this is One Day Yes TV. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na hapa tuko kwenye party na tunazidi kutembea tembea hapa, tutashika watu wengi wengi mpaka Babu Muya tutamshika leo, au sio bwana? Ushamwona Babu Muya? Kula chuma hiyo, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi